Ndugu zangu Waislamu, zawadi hii ambayo tunaileta Rufiji, lakini pia tunakusudia kuipeleka Kibiti, na ndio maana shekhe wa wilaya ya Kibiti hapa yupo. Ni zawadi kubwa sana, ni zawadi kubwa sana. Dini yetu ya Uislamu inatutaka kila jambo mtu alifanye kwa uelewa. Ukitaka kupata malipo kwa Mwenyezi Mungu, jambo lifanye kwa uelewa. Hivi mnamuonaje mtu ambaye anasali zaidi ya miaka 50 na hapitwi na kipindi chochote, lakini udhu wake haujui unasihi vipi, udhu wake haujui unaharibika vipi, hajui chochote anaposimama kuswali, nguzo ipi, sharti ipi, swala inaharibika ipi, vipi, lakini hapitwi na kipindi. Huyu mtu ni wa kumwonea huruma, kwa sababu ni kama vile mama wa pwani anaisuka ukambaa au ukili, kila anavyorudisha nyuma kindu zinamalizika, lakini huku nyuma kuna moto. Kila anavyorudisha ukili nyuma, ule moto unafanyeje? Unakula ule ukili. Yeye anajiona kamaliza gunia la kindu, akigeuka nyuma hakuna nini? Hakuna kili, eh? Naita kindu, kindu neno lingine kumbe zinaitwa kili. Mnaona jamani, maneno ya zamani nayasawa. Mswalie Mtume. Akiangalia kamaliza roba la kili, lakini huku nyuma hakuna kitu chochote. Huo ni mfano mmoja wa mtu ambaye anasali swala bila kupitwa na kipindi, na tunao wengi wengi. Ukitaka umjaribu baba au kijana, leo nisomee tahiyatu, basi ushamvuruga, lakini swala haifanyeji? Haimpiti. Sasa huyu kwa Mungu kweli anafungu jamani? Anaingia kule fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Lakini hivyo hivyo mtu ambaye anataka akapate nufaiko la bahari au la mto Rufiji, akapate mazao ya bahari au mazao ya mto, lakini huyu mtu hana ufundi, hana taaluma yoyote ile aliyosomeshwa na hao hao watu wanaoshinda baharini, wanaoshinda kwenye mito. Wavu unategwa hivi, muda huu unavuliwa hivi, ukitaka upate njakacha, ufume, duvi, muda huu. Kama huyu mtu hana taaluma hiyo, anaweza akafanikiwa kweli? Hawezi. Lakini hata ile taaluma ya kujinusuru siku mtumbo utakapoleta tabu, kwa sababu unapokuwa unafanya shughuli ndani ya maji, lazima ile fikra ya kuogelea unafanyaje? Unaijua. Kufanya hivi ndio takwa la Mungu alilomwelekeza Mtume Muhammad, sio takwa la wazungu, ni takwa la Mungu. Muislamu kila anachokifanya. Leo ardhi yetu hii ya Rufiji na Pwani, kumbe ni ardhi yenye rutuba sana. Wamekuja huku baadhi ya wageni wa Tanzania wenzetu wakalilima tikiti vile inavyopaswa kulima. Jamani, tikiti linazaa halizai? Wanazilima nyanya, Viazi haya haya, malombe haya, mahindi, huku huku unaweza ukayalima kwa mfumo unaotakiwa. Mwaka jana ulipata kidogo, mwaka huu ukapata mengi. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu anapofanya kazi yoyote aifanye vile inavyopasa. Hata kumuosha maiti, kumuosha maiti si ibada jamani? Hivi mtu asiyojua anaweza kukuoshea maiti yako vizuri? Si atachukua pesa tu kamuacha na uchafu wake. Kumbe hata kumuosha maiti nako unatakiwa umkabidhi maiti yako mtu ambaye anajua jinsi ya kufanyeje kumuosha maiti. Hata sanda hatafuti tu mtu ambaye fundi huyu bana na miaka 30 tokea alikuwa anashona na mashine ya singa, ana uwezo, lakini ana uwezo huyu wa kuitengeneza sanda ya mwanamume ya mwanamke? Kumbe kila kitu tunatakiwa tukijue. Leo mzazi anampeleka mtoto wake madrasa mwaka wa kwanza, kuanzia alifu hajafika hata pale katika watammati kalimatu rabbika, si mnapajua jamani? Hajafika pale kuanza audhu billahi, aanze suratul Fatiha, mwaka umekwisha. Mwaka wa pili kafika qul huwallahu, mwaka wa tatu Alqari'a, mpaka anamaliza darasa la saba juzu amma hajafanyeje? Hajamaliza. Kumbe hapa kuna kitu ambacho huyu mwalimu hajakipata, kitu ambacho kakieleza Mungu na kakibainisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala takfu ma laysa laka bihi ilmu, usilisimamie jambo ambalo huna elimu nalo. Kama alivyosema huyu bwana hapa, si kila mtu ambaye kamaliza juzu 30 ana uwezo wa kufundisha nini madrasa. Umemaliza kweli, hizo zinakufaa mwenyewe. Unapotaka sasa kumsomesha mwanafunzi, ukachukue mbinu za kufanyeje, za kumsomesha mwanafunzi, ili kwa muda mfupi umsomeshe mambo mengi. Na haya waliyazingatia masahaba wa Mtume kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana dini yetu ya Uislamu katika kuzingatia kwamba mtu akifundishwa na yule mtu aliosoma ile fani, hata wale kina mama kule, kuna kina mama maalum hao wanajulikana ni wakunga, kwani kila mwanamke ana uwezo wa kumzalisha mwanamke. Huku vijijini si tunajua jamani, si watu wote wanakwenda zahanati, au sio? Wengi tumezaliwa humo humo kwenye madungu na Mungu katupa uhai, lakini kuna mama maalumu kajifundisha nini ukunga, kaelekezwa, anajua. Lakini hawa pia wana jambo lile la unyago. Hivi kila mwanamke anajua jinsi ya kumfanyia unyago binti anayetaka kwenda kuolewa? Kuna kina mama maalum anajua jinsi ya kumpika binti anayetaka kwenda kwa mume awe binti kweli kweli. Sallu ala Muhammad. Na fani hiyo inapotea hivi sasa pwani, fani hiyo inapotea hivi sasa. Lile wimbi lililokuja kila kitu kila kitu kila kitu, basi kimekomba kila kitu. Kama yanavyokuja mafuriko hayabakishi kitu, basi kila kitu kimefanyeje? Watu wanasolana wanakwenda mbilini, failu hajui kitu, mafuulu naye hajui wanakutana wote, la mahalla lahu min al-i'rabi la yusmin wala yughni min juu. Huyu failu anayekuja kusola hajui, na huyo mafuulu anayekuja kusolewa naye wafanye, wamekutana wote, kwa sababu huyu failu naye alikuwa anapata jando, alikuwa anakutana na wazee wanamweka kule jandoni, wanamfunda, akitoka akakomaa kweli kweli, anajua nini la kufanya Katika maisha yake. Na huyu maf'ulun bihi mansubu naye alikuwa anakutana na kina bibi kule, wanamfunda, anajua kila kitu, alikuwa anafanyaje? Anakijua. Kwa hiyo hii dini ya Uislamu imesimama katika kulifanya jambo kwa ilmu. Sasa leo mnakuta haya mashindano ya Qur'ani, mnayaona miaoni jamani? Mwezi wa Ramadhani si tunayaona Tanzania, Rufiji, Kibiti, Mkuranga, wilaya zote Tanzania nzima, ile mialiko inazidi. Tunatamani ule mwezi sasa ungekuwa miezi kadhaa, ili ile fursa ya watu kuisikiliza Qur'ani iwe kubwa. Unavikuta vitoto vidogo vidogo pale uwanja wa Taifa, Diamond Jubilee huko Zanzibar, kitoto cha miaka 12 kimehifadhi juzu ngapi? 30. Sallallahu ala Muhammad. Sheikh Mulindo anaijua Qur'ani, Sheikh Doga anaijua Qur'ani, Sheikh Thabiti hapa Mbonde anaijua Qur'ani, na nyinyi mnaijua Qur'ani. Lakini tukikupa mtoto wa miaka 12, kuanzia miaka 7 mpaka miaka 12, unaweza ukamhifadhisha juzuu 30 zote? Kumbe hata kile kitendo cha kumhifadhisha mtoto Qur'ani, mufti hakiwezi, kadhi hakiwezi, shekhe wa mkoa hakiwezi, anakiweza yule ambaye amekisomea. Mswalie Mtume. Sisi sote hapa tunaijua Qur'ani, kweli sio kweli? Lakini uwezo huo hatuna. Ila ukienda kusoma na fursa hiyo ipo, utakuwa na uwezo sasa wa kumuhifadhisha mtoto Qur'ani. Kumbe ikitaka nimuhifadhishe mtoto Qur'ani nifanye 1, 2, 3. Ndio msingi wa zawadi hii tunayoileta hapa. Tumeelewana jamani? Hii zawadi tunayoileta hapa msingi wake maana yake pale ambapo tulipopungukiwa na muda wa kuwa uhai ungalipo, tupakamilishe. Kwa hiyo jambo hili linawahusu viongozi wote. Ndio maana hapa tunahitaji mashekhe wa kata, tunahitaji maimamu, tunahitaji walimu wa madrasa wote. Ile kozi ya kule mwanafunzi wa kwanza iliyofanyika Kibaha, kwa sababu nimefanyika katika eneo langu, mimi ndio nilikuwa mwanafunzi namba 1, na mimi nimepata cheti na nilikuwa na nimeshiriki mafunzo yale siku zote, labda kwa dharura maalumu. Yamefanyika kwa miezi 6, Jumatano na Alhamis, na Bagamoyo alikuwa anafanyika Jumatatu na Jumanne. Haya mafunzo miezi 6, kina mama walikuwa wengi, makundi mbalimbali, mashekhe wote, walimu. Leo hapa tumeghafilika tu, kama tungekumbuka kuwaletea yale mahafali yaliyofanywa kule, yani ile hamasa mngeiona nyi wenyewe. Lakini naomba hiyo siku ya kuja kuanza darasa lazima tuwaonyeshe yale matukio. Kwa hiyo Mkuranga wamepata hii zawadi miezi 6, Kibaha miezi 6, Bagamoyo miezi 6, Kisarawe. Sasa deni limebakia Kibiti, limebakia Rufiji na kule kuvuka maji wapi? Mafia. Na hawa mabwana wako tayari kufika. Sasa na mimi nina wilaya 7, sitakiwi kufanya upendeleo illa man aba, isipokuwa yule anayekataa mwenyewe. Au sio jamani? Sitakiwi kufanya upendeleo. Bwana Mtupa anavutia kwake Kibaha tu kule. Hii safari ya ngapi nakuja Rufiji? Ramadhani nimekuja hapa nikafanya muhadhara msikiti huu, nikalala, nikaja tena katika jambo la kijamii. Na leo hakuna wilaya ambayo nishaizungukia kwa mara tatu katika kipindi kifupi. Tumswalie Mtume. Yote hii maana yake ni kuwatakia kheri wale watu, na ndiyo takwa la Mheshimiwa Mufti, ile jitambue, badilika, acha nini mazoea. Yale mazoea tunatakiwa tuyaache.
Kwa ilivyo leo hapa tunataka tutoe taarifa hii rasmi kwamba Rufiji na shekhe wa wilaya hapa anaisikia Kibiti na yeye anaipokea. Tunahitaji kufanya kozi ya miezi 6, lakini kutokana na umbali mratibu kasema ataifupisha, na namna ya kuifupisha nyinyi mtaisema. Hii semina inataka ianze lini? Nyinyi mnatakiwa muiseme, inatakiwa isambae. Kweli watu wanatoka Dar es Salaam wanakuja hapa kuweka kambi, na hii kozi akija huyo katibu mkuu wa Hayatul Ulama Sheikh Yasir, kozi hizi maana yake watu wanazilipia mamilioni katika vyuo vikuu. Tumswalie Mtume. Pale Kibaha wamekuja wafanyakazi wengi kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi za wakurugenzi. Tena wanatushangaa wengine, yani kozi hizi nyingi zinatolewa msikitini wakati sisi tunaziombea kibali kwenda kusoma huko tena bure. Kwa ilivyo tunahitaji hapa nyinyi mseme hii kozi tunataka tuanze lini, na inatakiwa ianzwe katika mwezi huu huu mtukufu wa Muharram, sallu ala Muhammad. Lakini zile siku kama zitakuwa 2 au 3, tuseme siku gani nyie mnazisema kufuatana na jiografia yetu ya kimazingira. Kuna muda wa kukecha, kuna muda wa kutanda ngamba, kuna muda wa kufanya majambo mengine. Bwana, sisi siku zetu hapa ni hii na hii na hii, na muda wa kusoma. Kwa mfano kule Kibaha ilikuwa ni siku ya Jumatatu, Jumatano saa 3 mpaka saa 6, Alhamisi saa 3 mpaka saa 6, jambo limekwisha. Kwa muda wa miezi 6 walikwenda namna hiyo, na ilifika mahala tulitoa muda wa mwezi mmoja kujisajili. Yaani nyinyi mliojisajili leo wote ni wanafunzi ambao mshaingia moja kwa moja, sallu ala Muhammad. Yaani nyinyi maana yake mshasajiliwa moja kwa moja, mtapewa zile taratibu nyingine tu. Tunachotaka hapa maana yake sasa hii kauli mbiu katibu wa wilaya, na kwa vile leo hapo pana tukio la ijtimai, hii sauti maimamu muiseme kwenye maulidi, muiseme kwenye khitma, muiseme kwenye maziko, muiseme kwenye hakika, muiseme kwenye ndoa. Jamani, tuna fursa ya kusoma, tumeletewa fursa ya kusoma, na ikicheti ukishakipata huko tunakokwenda. Jamani, nchi ya Rwanda sio nchi ya Kiislamu. Paulo Kagame, nani anaitwa nani? Kagame, jina lake la kwanza nani? Paul Kagame. Kuna misikiti hakuifunga, lakini kaisimamisha. Kaangalia migogoro ya misikiti akasema, pamoja na Ukristo wangu, lakini utafiti tuliofanya misikiti mingi inaongozwa na watu ambao sio, yaani Mkristo. Akaongea na mufti wa huko, bwana, suluhisho hapa katika upande wa misikiti na katika upande wa makanisa kuna watu wameingia hivi sasa sio hivi. Nyie hamuoni ile jamani eh? Kuna huu utitiri wa misikiti, utitiri wa nyumba nyingine hivi, mnaona umeleta amani, umeleta balaa? Semeni nyinyi wenyewe. Nyie huku watu wa pwani kindaki ndaki, kipindi hicho tulikuwa na Masjidul Jamii, au sio? Leo unakuta mtaa mmoja una misikiti mingapi? 20. Sheikh anasema, hebu niambieni eh? Yaani mtu ambaye mkewe kaharibu mtoto siktu yule siktu, kwanza kuzika kwake mashekhe wanalumbana, hujamkabidhi tenda ya kuzika mtu, kule kuzika kwenyewe kila mtu ana fatwa yake, huyu mwingine aoshwe, mwingine aswaliwi kwa sababu hakuna hata mmoja aliofanyaje yule mtoto aliofia ndani ya nini. Si mnajua kifikihi ana elimu yake nayo. Akizaliwa katika mazingira haya anafanywa moja mbili, akizaliwa katika sura hii anafanywa moja mbili. Sasa mtu kwanza anatafuta pale mtaani, hii tenda ya kuzika nikampe nani?
Nikimpa mwalimu huyu, imamu huyu, huyu mwingine haji. Kwa hiyo leo unakuta tuna nyumba za ibada nyingi na watu wanaoongoza humo wengine ni mbumbumbu. Sasa Kagame kaweka utaratibu, kila mtu anayetakiwa kuwa imamu awe na sifa 1, 2, 3. Maimamu wengi wamekwenda kusoma, wameenda kufanyaje? Kusoma. Sasa na hapa Tanzania jamani, tunavyoelekea huko jamani, Tanzania hapa kazungumza hili jambo kama masiara miliona, lakini tunaelekea huko. Si mnajua serikali imerasimisha mitaala hivi sasa ya dini, au sio? Masomo ya dini yamerasimishwa, na hii kama kutuangalia vile vitabu vya mitaala, au sio jamani? Vitabu vya mitaala ya dini primary school na sekondari, vyote vinagharamiwa na serikali. Kutokana na janga la maadili na mmomonyoko, ipo siku sisi tuendelee kumuomba tu Mwenyezi Mungu, ipo siku serikali itafika mahala itasema, jamani, sasa tunataka tuwaajiri walimu wa kwenda kusomesha vipindi vya dini, wale wa Qur'ani na wale wa Biblia. Hebu naambieni, naambieni jamani, huko tunakokwenda itafika mahala tu serikali Mwenyezi Mungu ataizindua, jamani, sasa hivi suluhisho huko kuna vipindi vya dini shuleni, watu hawaji kwa sababu hawana nauli, au sio? Sasa tunataka sisi tuwaajiri. Haya bana, wewe unakaa na shule ya Ikwiriri hapa Umwe, haya, hebu tupe sifa, una uwezo wa kusomesha? Ndio. Umemaliza nini? Nimefika Yasini. Serikali haiwezi Shedoga baba, mimi nimefika Yasini, mimi nimemaliza yote bana, yu 30. Haiwezi ikakuchagua, hawakuelewi kabisa. Kwani mtu akimaliza yu 30 ndio inakuwaje? Akimaliza Yasini ndio inakuwaje? Wanamtaka mtu aliofanyeje? Aliyosoma jinsi ya kufundisha, kitu ambacho nyinyi ndio mmeletewa bure. Swalla Muhammad. Yani wewe hii shahada yako utakayopata hapa ukiionesha na hii taasisi ambayo imesajiliwa na serikali na imepewa kibali cha kufundisha, wewe maana yake ushavuka dona lako. Sasa maana yake unalipwa na nani? Huko tunakokwenda ndio tunaelekea huko jamani. Kuna mabadiliko mengi yatatokea, na mfano ndio huo nishakupeni, mfano ndio huo nishakupeni. Kwa hiyo mna kila sababu, wazee wangu wazima, umri umekwenda, lakini wahamasisheni wale ambao mmewapa majukumu ya kusomesha. Mashekhe wa kata fardhu aini kusoma, maimamu fardhu aini kusoma, kwa sababu tuna mafunzo ambayo yanamjengea mtu uwezo wa kuendesha msikiti. Huu msikiti ni idara, mswali Mtume Muhammad. Unatakiwa usimamiwe na mtu ambaye anajua namna gani ya kuongoza idara ya msikiti. Wasomi duniani wanakwambia msikiti ni zaidi ya ikulu, msikiti ni zaidi ya nini? Zaidi ya wizara, zaidi ya chuo kikuu. Huu msikiti maana yake ni kitega uchumi kuliko chochote duniani, lakini nani ambaye anajua? Sasa huko tunakokwenda, kila eneo itatakiwa ijaza. Watu wa tarika mnajua ijaza, au sio jamani? Kuna mtu anaweza akapewa jukumu la kuwa khalifa wa tarika bila kupewa ijaza. Tunarudi kule kule, japokuwa leo kuna watu wanashona bendera kupitia mafundi wa cherehani, au sio? Anakwenda kununua kitambaa chake chekundu na cha kijani, anampelekea fundi cherehani, maneno anachagua mwenyewe ya kuandika, mengine unayasoma mwaka mzima hujui haya lugha ya Kiarabu nini. Anatafuta naye watu wake huko, si mnajua jamani, watu wa tarika tupo huko, au sio? Kama watu wanavyoenda kushona sanda hivi sasa kwa fundi nani? Cherehani. Sanda ile unamkuta fundi cherehani, ala kuogopa ogopi. Kwa hiyo kuna ijaza. Ijaza maana yake ndio certificate. Wewe umepewa ijaza ya kuwakusanya watu, kuwaongoza waende kwa Mungu na Bwana Mtume Muhammad. Shekhe wako amekupa ijaza.
Na hapa baada ya miezi 6 wewe unapewa ijaza, bwana wewe sasa uwezo wa kusomesha ukiwa shuleni, nenda kasomeshe kwenye madrasa. Kama mwanafunzi alikuwa anasoma miaka 7 juzu amma, sasa hivi tunataka miaka 7 kishamaliza msahafu mzima na juzu 15 ziko wapi? Kichwani. Mbinu hizo umepewa na vitabu unapewa. Tunahitaji nini jamani? Sallu ala Muhammad. Wewe jukumu lako kutembea, jukumu lako kutafuta nauli ya kuja hapa. Na haya ndio walioyafanya wenzetu huko. Na uzuri jambo tunalifanya msikitini siku ya Ijumaa leo, msikiti unashuhudia. Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha bi anna rabbaka auha laha, siku hiyo ardhi itatoa taarifa yake. Mungu anaipa wahai ardhi, sema. Kwa hivyo katika ardhi pia huu msikiti wa jumuiya utatoa ushuhuda siku hiyo. Bwana alisimama Mtupa, alisimama Sheikh Mulindo, alisimama Ustadh Maulidi, na nyinyi wote mmeandikwa leo kwenye daftari lile. Na watu gani wale? Kiraman katibina wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin yaalamuna, wameandika yote tuliyofanya hapa, miogo tuliyokula, chai tuliokunywa, yani haya matendo ya siku ya leo yote yameingia kwenye daftari letu la mkono wa kulia, yote tuliyafanya humu. Kwa hiyo na hii taarifa yote, Allahumma fashhad, kwamba tumeifikisha, kwamba tunataka watu maana yake hii Qur'ani waisomeshe vile ambavyo Mungu anataka. Waratili alqur'ana tartila. Hiyo tartila maana yake uwe na uwezo wa kuisomesha vile inavyotakiwa. Na ndio maana Mtume mwalimu wake nani? Jibrilu. Alimminya hakumminya? Ili aisome Qur'ani vile inavyotakiwa kwa muda unaotakiwa. Madrasa zetu ziwe na vitivyo. Bwana hapa huyu akisoma miaka 3 ameshamaliza kiwango fulani. Anapokwenda huko tena, na wanafunzi tusitarajie kwamba serikali itapunguza muda. Sasa hivi hiyo Jumamosi nayo imefanyeje? Imechukuliwa. Na hata hiyo Jumapili nayo imefanyeje? Imechukuliwa. Likizo nayo imefanyeje? Sasa tusitarajie kwamba sisi tutarudi tena kule nyuma. Dini yetu ya Uislamu inakutaka usigombane na kitu usichokuwa na uwezo nacho. Utafute mbinu zilizokuwa nyepesi za kulitekeleza jambo lako huko huko. Na ndio maana ikatutengenezea mazingira. Mtu ukiwa baharini, ukiwa ndani ya ndege, muda wa swala umefika, utatafuta kibla. Ndege inakwenda huku, wewe uelekea huku. Meli inakwenda huku, wewe uelekea huku. Ukiuliza kibla ya maana ipo huku, si utaanguka? Hata kwenye mnyama unapotaka kuswali, huyu mnyama anakwenda huku lakini kibla ipo huku bana, mimi ngoja nigeuke nikamkalie. Imeelekeza hivyo fikri jamani. Ona dini yetu ilivyotupangia yale mazingira yaliyopo muda ule, na sisi ndio tunatakiwa muda huo huo. Sasa na sisi hatutapata dunia nyingine ya kipepopepo, tutaipata dunia hii hii ambayo tunashindana. Watu wa kheri wanashindana katika mambo ya kheri, na watu wa maasi wanashindana ili maasi nayo yawefanyeje, yaongezeke. Rufiji hapa watu wanashindana kujenga misikiti na watu wanashindana kufungua nini, baa na gesti. Nani atashindwa? Mswalie Mtume Muhammad. Masomo mtakayofundishwa, kwanza mbinu za kufundisha. Mbinu za kufundisha, somo ambalo watu wanalisoma miaka kadhaa, wewe unalipata hapa bure, tena kwa Kiswahili. Mbinu za kufundisha, yaani ukikaa unaweza ukawa unajicheka mwenyewe, mbona cheka? Yaani hiki kilikuwa kinanishinda mimi. Mbinu za kufundisha, saikolojia. Saikolojia maana yake nini wazee wangu? Saikolojia, huyu mwanafunzi huyu, huu mwezi mzima uliopita alikuwa na uwezo wa kuhifadhi sura moja, anahifadhi kwa siku 2, kisha iweka kichwani. Sura 5 kazihifadhi mwezi mzima. Lakini huu mwezi huu inakuwaje? Qul huwallahu peke yake Imechukua mwezi mzima. Mswalie Mtume Muhammad. Huku pwani sisi unamtuma mtu aende kwenye mianzi akakate nini? Bakora zile za mianzi, si mnazijua jamani? Wengi tumepata tabaruku nazo, kwamba huyu mtoto kwa nini anashindwa kuhifadhi kul wallahu. Lakini unamkuta mtoto yule yule ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri darasani, amekuja darasani siku hiyo hana uchangamfu, asubuhi hana uchangamfu, jioni hana uchangamfu. Sio unamchapa, wewe vipi unazembea? Huyu kumbe kuna somo hili la saikolojia ambalo linaitwa ilmu nafsi, ni somo ambalo kalifundisha Mungu na Mtume Muhammadi. Huyu unakaa naye pembeni, mwanangu, hujambo? Mzima. Ehe, imekuwaje? Tena si vibaya siku hiyo ukamkaribisha kule chumbani kwa shekhe, unapokunywa chai unakunywa naye, hebu nieleze imekuwaje? Anafika mahala anakwambia, mambo anayoyafanya baba kwa mama, mama kafukuzwa nyumbani na kapigwa. Wewe ulitarajia atakueleza hayo? Wewe unampiga mikwaju kwamba hawezi kuhifadhi, kumbe mwenzako hayuko madrasa, yuko wapi? Si mnanielewa mfano niliokupenda jamani? Wewe unamchapa huyu mtoto hahifadhi, huyu mtoto hana uwezo, na ndio wanaotumia haya wenzetu mashuleni. Wewe wiki iliyopita ili somo ulikuwa mtu wa kwanza, leo mbona umekuwa mtu wa 20? Kumbe kuna kitu kule nyumbani kinamfanya awe bize kushughulika nacho, hata akija hapa anakuwa kama maiti, anafikiria kule kule nyumbani tu. Kitu gani kinachokuweza wewe kujua hayo? Ni somo linaitwa nini? Saikolojia. Mnafundishwa kwa lugha yenu. Huyo bwana hata kama angekuwa anajua hapa Kinyagatwa, Kindengereko, Kizaramu, angekuwa anawafundisha ili mradi mpate kuelewa ile saikolojia. Na hii ndio somo ambalo alikuwa analijua Mtume Muhammad. Alijua na mtu mwezi wa Ramadhani, mtu mzima, Mtume, mimi nimefunga, ninaweza kumbusu mke wangu? Mtume akamwambia unaruhusiwa. Akaja mtu wa pili pale pale, anaondoka yule kabla hajafika kule, kaja kijana, Mtume, mimi naweza kumbusu mke wangu? Huwezi. Watu wawili majibu tofauti. Kwa sababu gani? Yule wa kwanza alikuwa mtu mzima, kwamba hata kama akigarauka akamkumbatia ambusu tu, anajua tena tayari swala ishakuelaisha, au sio jamani? Hana anachoweza kukifanya huyo mtu. Lakini mtu wa pili kaja ndio washabun, damu inachemka, naweza nikambusu mke wangu? Akamwambia hapana. Kwa sababu gani? Alijua huyu safari moja inaanzisha nyingine, saumu itakatika hapo hapo. Kilichomfanyia pale ni saikolojia, na hata majibu yake yote Mtume kajiwa na watu wengi, ya Rasulullah auswini, Mtume niusie. Kamwangalia yule mtu la taghdab, kamjua huyu mtu bana ana desturi ya kukasirika kasirika, usipende kukasirika. Kamtazama ule uso wake. Leo polisi wanayo elimu hiyo hawana? Ukienda tu bana, najua huyu bwana kweli katumia mavazi tu hayakuvaa, lakini huyu kweli ni jambazi. Na kuna mtu mwingine kenda pale wa ovyo kabisa, anamjua huyu mtu bwana jinsi alivyo, kweli hali yake hii, lakini hajaiba. Kupitia somo la nini? Saikolojia. Leo linaletwa kwenu, tumswalie Mtume Muhammad. Hilo mtafundishwa. Lakini upimaji na tathmini, hivi tokea Ramadhani ya mwaka jana mpaka Ramadhani hii, hawa wanafunzi niliokaa nao 60, kimeongezeka kitu gani? Tatizo kwao au tatizo mimi? Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, jipimeni wenyewe kabla hamjapimwa. Maneno ya Sayyidina Umar haya. Si tunatakiwa jamaa tujipime? Uwapime wanafunzi wako. Huyu mzazi wake kaniletea mwaka jana mpaka leo, tatizo liko kwake au mimi? Unaweza ukamkuta shekhe kaandika hapa ubaoni, jasho linamtoka, kumbe anajisomesha mwenyewe, jasho linamtoka hapa. Wanaibu lmafulu walmafulu alladhi yuqima bihi maqama alfa'ilu ba'da hadfihi, jasho linamtoka. Mmeelewa? Tumeelewa. Kumbe wameondoka wanafunzi hawajajua chochote. Sasa wewe unapokuwa mbele ya darasa hutakiwi kujisomesha wewe, unatakiwa kumsomesha nani? Mwanafunzi.
Na Mtume anasema hadithi nasa biqadri uqulihi, wazungumze watu kwa ule uelewa wao. Na ndio maana hata mimi hapa nawatolea mifano, kwa sababu ninajua kuna wazee wangu hapa nao wanatakiwa pia wakazungumze huko wakirudi, bwana, somo la leo tulilopata pale liko hivi na hivi, kila mtu aelewe, asiondoke mtu mtupu. Na ndio maana natoa mifano, baba yangu pale anielewe, mzee wangu kule anielewe kwamba huyu mtupu atazungumza kitu gani. Zungumza na watu kwa kadiri ya uwezo wao wa akili. Sawa jamani? Hey, huwa unakwenda kusomesha darasa, wanafunzi waliokuja pale nguo zao taabani, viatu walivyovaa kanda mbili tofauti tofauti, sio za rangi moja, maisha yao unayaona duni kabisa. Kitu cha kwanza manake na wewe unatakiwa ujishushe, sio unakwenda pale tena ndio unanukia umeshaini. Kitu cha kwanza unatakiwa wewe ujiweke ufanane na nani? Na wale, ili unapowazungumza mpate kuelewana na uwatoe kule kidogo kidogo. Swala la Muhammad. Kwa hiyo tathmini mtafundishwa. Kuna usimamizi wa madrasa, darasa linasimamiwa vipi madrasa yako, mtasomeshwa. Lakini kuna maandalizi ya ufundishaji. Kuna maandalizi ya nini? Ya ufundishaji. Mimi leo Mungu akipenda nitasoma hutuba hapo, lakini toka nilipoiandaa ile mada ya hutuba na imesambaa humo katika mitandaoni, sijakaa kuandaa, nimekosa ule muda. Shehe dogo amenikuta wapi? Ulivyokuja hapa kanikuta pale, nikasema hapa lazima nipate japo dakika 30 ili nijue leo ninakwenda kuzungumza na Waislamu kwenye hutuba kitu gani. Ni kosa unakwenda kuwazungumza Waislamu msikitini halafu hujajiandaa. Tunafanya misikitini mwetu hatufanyi? Lazima utenge muda, leo nataka nikazungumze na nini? We mwalimu wa madrasa, haya leo unakwenda kusomesha, umejiandaa, unaenda kufundisha nini? Kuanzia wapi mpaka wapi? Tumswalie Mtume. Wenzetu kwa mashuleni ndio wanakaguliwa, wanahitaji ile scheme nini? Scheme of work. Bwana wewe unataka tuandalie masomo yako ya mwezi mzima tuyaone. Na sisi watu wa madrasa kumbe unatakiwa almabadul fiqhiyya, babu ma jaa irshadul muslimina. Leo nataka nikafundishe na waqidhul wudhui, tena mistari miwili tu, sio yote. Ile kazi unatakiwa uipange. Mwisho wa mwezi yule mwanafunzi akurudishie, hadhihi bidhaatuna ruddat ilaina. Mungu anataka dini ya Uislamu unatoa na unafanyeje? Unarudisha. Mwanafunzi apokee, mwisho wa siku unapomwambia bwana nirudishie kile nilichokupa. Lakini unamwambia nirudishie, ndio kinachotokea kwa baadhi ya shule nyingine, unamkuta mtu kaandika nini? Matusi. Yule mwanake kakosa, anamtukana mwalimu, anaitukana nchi, anafanya hivi. Sasa nini? Inatokana na maandalizi ya ufundishaji, mtafundishwa. Lakini kuna somo linaitwa Rabbania. Kuna mashekhe wakubwa watakuja kutoka Hayatul Ulama. Hiyo Hayatul Ulama maana yake ni taasisi iliyokusanya wanachuoni mchanganyiko wenye siasa tofauti za dini. Tumswalie Mtume Muhammad. Lakini wamejiweka katika kuusimamia Uislamu. Sasa atakuja shekhe kukufundisheni Rabbania, namna gani mwalimu, namna gani shekhe, namna gani imamu, unatakiwa uwe karibu na Mungu. Hiyo mifano unayoitoa siku zote we unayo. Isiwe yule mtu ambaye ukisema bismillahi bwana una uwezo wa kukanyaga baharini ukapita. Shekhe anawahamasisha watu namna hiyo. Yule maamuma kajaribu, anakwenda. Yule maamuma aliyesikia kwamba shekhe anasema bismillahi, unapoisoma na ukaiamini unaweza ukakanyaga baharini ukafanyeje? Yeye anaitekeleza. Shekhe njoo twende basi. Shekhe njoo basi na wewe twende, nikushike hata mkono. Kumbe shekhe katoa ilmu ambayo yeye kifuani mwake haiamini. Sasa Rabbania mtakuja kufundishwa, lakini uchumi binafsi, thakafa ya dai, mzungumzaji unatakiwa uzungumze vipi, lakini kilimo na biashara. Na hiki sasa mimi huko ninapata zawadi Sheikh Maulid kutoka kwa akina mama, matango, bamia, pilipili, hoho, nyanya chungu wanalima. Hawa watu wamefundishwa msikitini na wakenda shamba darasa. Swalla la Muhammad.
Na hilo somo haji kufundisha huyu bwana. Yaani mtu wa kilimo anakuja yule mtu wa kilimo kweli, anakuja mtu wa kilimo kweli. Kwani shekhe, kama hujasomea kilimo unaweza ukajua kilimo? We Kinjumbi, Sheikh Shafi, kilimo hujasoma unaweza ukawa mtu wa kilimo? Mtume alikuwa anawapanga watu kwa nafasi zao. Kamwangalia Zaid ibn Thabit akasema afradhukum Zaid, katika mambo ya mirathi yule Zaid alikuwa bobezi. Akasema jamani, mtu wenu bingwa wenu wa mirathi ni huyu hapa Zaid. Kwa hiyo mtu akikwama mirathi anakwenda kwa nani? Kwa Zaid. Akamwangalia Muadh bin Jabal, sheria imembobea, akasema a'lamukum bil halal wal haram Muadh bin Jabal, bingwa wenu anayejua mambo ya halali na haramu nani? Muadh. Aqraukum Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa bingwa wa Qur'ani. Jamani, mambo ya Qur'ani huyu alikuwa anawapanga watu kwa elimu walizokuwa nazo. Sawa jamani, we Mungu ukakupa uwezo wa kuandika kombe na kabuli linapatikana kwa hiyo kombe, basi tafuta wataalamu wa hiyo fani na vitabu, nenda kasome na uzidishe ucha Mungu, ili kombe lako unapoliandika liwe linafanya nini? Liwe na kabuli, au sio jamani? Sasa huku Mungu kakuweka huku, lakini unasema huku hakutoshi, unakwenda kugombana na mtu kwenye uimamu pale. Jamani, watu unataka kugombana na mtu kwenye siasa. Kila mtu akae kwenye lile eneo lake alilomwezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mtafundishwa na ujasiriamali. Lakini na hawa mabwana, mwisho wa siku hii taasisi yao wamesema ni taasisi ya kifedha, wanahusika na mambo ya mikopo. Mimi kule kwangu Kibaha nimeanzisha umoja wa wajane wa Kiislamu. Mimi mwenyewe sio mjane, lakini pale nimeangalia nina wajane wengi. Si mnajua wanaume tunakufa wengi, au sio? Au naongopa? Waume tuliooa tunakufa wengi, wanabakia nani? Wake zetu. Hata hapa Rufiji mkipiga macho mtaona fulani kaondoka, mke kaolewa, kaolewa tena na yule mume kaondoka, lakini mke bado kafanyeje? Sasa wajane wengi tunawasaidiaje hawa wajane? Nimeanzisha umoja wa wajane katika msikiti wangu. Huyu bwana anakuja kuwapa mafunzo ya siku 2 wale wajane, kisha awawezeshe namna ya kujisaidia hata kidogo. Sasa jambo hilo sio kwetu, hata hapa mkijipanga, au sio jamani? Jambo la kujipanga. Na ndio maana leo katika hotuba yetu tumeweka kitu umoja. Mafanikio yote bila ya umoja hayawezi kufanyaje? Na serikali inataka kuwatambua watu wanaokuwa kwenye nini? Kwenye umoja. Mikopo peke yako, jiungeni kikundi, au sio? Ile ni falsafa ya dini ya Uislamu, ile wa'tasimu, kwamba serikali haitaki kumwamini mtu mmoja mmoja, jiwekeni kikundi. Halmashauri jiwekeni kikundi, taasisi kutoka Marekani jiwekeni kikundi, peke yako sikupi, jamaa. Kwa hiyo hata wajane, wazee, vijana, mkiwa pamoja basi jambo linasimama. Jamani, nimezungumza vya kutosha na muda unakwenda. Sasa naomba jambo tulilete kwenu. Atokee mtu mmoja atakayewakilisha wote kwanza katika kutoa maoni yake katika kulipokea hili jambo au kulikataa. Lakini baada ya hapo tunahitaji tupange zile siku za masomo na tarehe ya kuanza masomo ili mkitoka hapa mkajiandae. Tumswalie Mtume Muhammad. Sasa Sheikh Maulidi, naomba tusaidiane kwa pamoja. Haya, twendeni haraka haraka.